I love you, Jesus. Say you are my only one. I love you, Jesus. Say you are my only one. I love you, Jesus. Say you are my only one. You are my protector. He said, I love you, Jesus. Jesus, say.
Yes, hello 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 everybody, hii ni AloboVibes, ni Msakatonge OG. Yeah, nipo mbele ya kamera, okay? Niko na big bro from another mother, labda ajitambulishe kwa majina mwenyewe, maana ndo safari ya pili kuonana kama sikosei, ila safari ya kwanza tulionana, lakini hatujaongea lolote lile. So leo nimeona sio kesi niishi naye japo kwa dakika chache upate kujua yale ambayo ulikuwa huyajui kutoka kwake. Yo bro, mambo vipi? Kama kawa.
Asafi mzee, kama kawa mzee, ashwari.
Mishe vipi? Kinyonge sana mzee.
Aise, mazingira.
Mazingira sio?
Yeah.
Yeah, kama sikosei safari ya pili tumeonana sasa.
Yeah.
Ila nahisi safari ya kwanza kuniona pale fellowship pale.
Fellowship, yeah, nakumbuka.
Kuwepo pale mashuta wawili.
So unajua nilikuwa busy hata kuangalia watu ya.
Alafu ulikuwa mgeni rasmi pale.
Alright, nakumbuka ndio.
Je, labda kwa majina nini wakuitaga nani?
Ase mimi kwa majina naitwa Sam Hamis Luke au B23.
B Ventura.
Yeah.
Why ukajiita B Ventura bro?
Au B23 ina maana ni kwanza nahesabia miaka ambayo nimefanya nayo muziki ni miaka kama 23 right now. Haijapo ndo nishatambulisha kwa old yangu mimi miaka ishakuwa juu ya hii, lakini ndo nimeona siwezi nikabadilisha istahili kuwa B23 hivyo hivyo. B23 ina maana tuanze B ni base. And then 23 ni miaka yangu, ni miaka ambayo nilikuwa nayo hapo nyuma. And then right now ijapo nishakuwa old.
Ushakuwa on.
Yeah.
On.
Na nishakuwa old, yeah, ina maana nishatambuka pale ku 23 ishakuwa pale, yeah.
Ishapanda, ishapita pale.
Yeah.
Hivi Marekani ulikuwa unaishi state gani? Maana kuna fununu nazisikia kuwa wewe sio hapa mzee.
Kweli mimi sio hapa and then tena mimi ni hapa sababu niko hapa.
Ulikuwepo hapa ila ukawa umeondoka nini?
Nilikuwepo nikakaa miaka, right now niko hapa. So niko hapa ijapo vitambulisho kila kitu akionyeshi mimi ni hapa. Ya mimi Marekani kama ulivyouliza nijibiwe kwamba tuseme kwamba naishi state zote, lakini mimi ni mkazi wa Kentucky pale Bowling Green.
Mkazi wa Kentucky.
Yeah.
Unafanya mziki wa Bongo Flava au ndo vile unafanya gospel?
Nafanya gospel.
Unafanya gospel.
Yeah.
Ulikuwa mgeni rasmi pale, ulikuwa umealikwa, afu kuna sauti fulani ilisikia, ulitamka mwenyewe kuwa mimi hapa nimeahidi kutoa milioni 6. Kweli wewe?
Yeah.
Ulitoa au ndo vile ilikuwa ni kiki?
No, ilitoka na simu ninayo, naweza nikakuonesha receipt ambayo ilitoka. Maana nilirushia. Nilikuwa na milioni 1 keshi nikawapa.
Niliona moja kesho.
Baadaye nikarusha zilizosalia kwenye simu yangu.
Kwenye simu yako.
Yeah.
Okay, inakuwa ni vigumu sana. Tunajua kuwa hakuna kitu kigumu hapa duniani kumkabidhi mtu sawa kama hela. Unaweza kumpa mtu vitu vyote, lakini hakuna kitu kigumu kupana kama hela, mzee wangu. Ujasiri labda ulipata wapi wa kumpa mtu milioni 6, mzee wangu? Maisha
Ni kweli, lakini unajua maisha tunayoishi hapa, niseme sababu niko hapa hapa Kempo na tunayoishi kule ni tofauti. Sababu hapa tunajitegemea kula kwa jasho yetu, tuseme ijapo kule tunakula kwa jasho yetu, tunashinda makazini, lakini sio kama huku. Unaona kule tukikosa sana inaweza kuwa wiki moja, mwezi mmoja hatuendi kazini, lakini unapata, unategemea una chakula. Lakini huku usipolima, usipopata chakula store, huwezi ukakula.
aulia
Sasa maisha yanapishana. Kwa kule nafanya kazi naingiza kila wiki. Kwa kutoa hela kama hizo ni kitu kidogo, kawaida sana.
kawaida sana.
Maana ni kama vile nimetoa dola 3,000.
Tatu
Na hiyo dola 3,000 tuseme kwa miezi miwili inakuwa nishakuwa na nyingi zaidi.
shakuwa nazo hizo za kupitiliza hapo.
Yeah. Pitiliza.
Ye, wapo masela wa aina fulani, okay, ambapo mimi na blaza yangu kule nampigia simu, "Oh blaza, hali ngumu, nitoe tadalamia. Hoa dogo, mimi hizo sina." Alafu demu akimpigia simu, "Hoa kakake nani? Ah, mimi sina bando." Anamwekea bando la dala 500.
Mtu kama huyo lolote la kumwambia, maana najua aina ya watu kama hao wapo Marekani na ndo wengi sana, maana ukija kuangalia lawama nyingi sana kwa ndugu, lakini marafiki, ma sisters ambao ni egwagude tunasema hiyo, ndo anafaidi sana vitu vyao. Neno lolote la kuambia watu wa aina hiyo?
Ni kweli, ni kweli. Naweza nikajibu kwanza hapo kwamba kutoa ni moyo. Kutoa ni moyo. Kutaniwa kwanza na moyo wa kutoa, hata ukiombewa kwa sasa hivi ukiwa nazo unatoa. Ukiwa hauna utasema ngoja kwanza nitajitahidi, au kwa sasa sijawa lakini nitajitahidi niangalie siku ambazo zile, ajapo hawezi akasema siku, lakini nakwambia naweza nikatoa niangalizie hivyo.
Yeah.
So watu kama hao naweza nikasema kwamba ushauri wakiwa navyo wapane,
Shauri. Hapana.
wasipokuwa basi wajue nini au neno gani ambao wataambia wale ambao wawaombao. Yeah.
Okay, tukija kuachana hayo sawa. Fellowship pale nilikukuta ukiwa umetupia suti mzee nyekundu hivi kama sikosei, nakumbuka vizuri. Yeah, alafu sasa hivi nimekukuta upo location R2 ambayo ipo ni kijiji ambacho kinapatikana zone ya 4 kambi Nyarugusu, sawa. Upo shooting, alafu mavazi ambayo ulikuwa umetupia nini kama ya waganga wa kienyeji, nashindwa kuelewa inakuwaje.
Yeah, ni kweli. Unajua hii tuseme kama vile ni sanaa.
Sana.
So sanaa chochote kile ambacho kinadii wewe ufanye nacho kazi na inafuatana na kiasi gani vile unavyopangilia wimbo wako utaenda. So tumeona twende hivi sababu kwanza mimi nimetoka kule. Kule hatuwezi tukavipata.
Yeah.
Unaona? Bwana nije hapa kwanza, cha kwanza inakuwa so proud kwa sababu niko nyumbani. Unaona watu wakiona kule au jamaa inakuwa amazing ya jamaa, kumbe ulikuwa home na umefanya vitu vya kiasili.
Kwani amazing sana. Yeah.
Ijapo tunasema ni vya kiuganga, lakini nyumbani walikuwa wana vibao, mambo ya asili asili yalikuwa yanafanywa.
Mambo ya asili ndio, of course.
So nimeona kwamba hakuna shida hata nikitumia hiyo kwenye wimbo huu, na ukienda kwenye channel yangu mambo itakuwa fresh. Mimi mwenyewe nimekuja kuona future ambayo itakuja kule, naona watu wataipokea vizuri. That's why nimefanya kutokana na mazingira ndiyo.
Wataipokea vizuri kutokana na mazingira. Yes, okay, nimekuona pale upo na four brothers. Yaani tuseme wapo watatu, wewe ndo wanne pale, sawa. Nashindwa kuelewa kuwa upo under record label au ndo vile umeamua kuanzisha jambo lako wewe kama wewe. Sawa. Najua kuwa haujawa na muda mrefu hapa toka utoke Marekani. Haujamaliza mwaka. Imekuwaje muda huu? Nashindwa kuelewa kuwa upo under record label au wewe ndo CEO wa record label ambayo unaenda kuianzisha, maana mpo wanne pale. Sielewi.
Cha kwanza mimi si chochote, mimi ni mwimbaji kama yeah, sema tu bendi hii nilitoka na mimi nilikuwa mwanafunzi kabla sijaenda kule.
Umeshirikishwa vipi?
Kwa nilifunzwa humo humo kuimba. So nilipokuja tulikuwa tunaongea kwamba tulikuwa ni nyimbo afu nikija huku tunafanya mambo yote. Kwa huu ni mpango ambao uliandaliwa toka zamani sana, kitambo sana.
Kitambo sana.
Kwa mimi si chochote, mimi ni mwimbaji kama mwingine tu.
Ni mwimbaji wa kawaida. Approachment fulani, okay, yupo msela anataka kukuapproach mfanye naye kazi, ila hana hela ya kukulipa. Hela ambayo anayo ni ya kupeleka studio, mfanye ngoma itoke, alipie video, gharama nini, ila hana hela ya kukulipa. Lakini anachokihitaji wimbo huo upostiwe kwenye YouTube channel yake. Upo ready kufanya kazi for free au vipi?
Niko ready cause tunajua nini tunachokifanya. Mimi najua nini ninachokifanya sababu tunamwimbia Mungu. So hata ikienda kwenye channel yake tunatangaza injili. Mimi siwezi kuwa nataka kwenye channel yangu tu, kwenye channel, hapana. Mimi ninachopenda niimbe, nitangaze injili ifike mataifa mengine basi.
Asante sana kwa hilo, sawa. Msakatonge OG na kuletea kadi mbili, okay? Ukumbi namba 1 na perform P-Boy Striker, alafu ukumbi namba 2 na perform Dick. Na kuletea kadi mbili kwa wakati mmoja, sawa. Alafu hizo shows zinafanyika ndani ya muda mmoja. Ukumbi gani unaenda?
Nafikiri sababu wote nawapenda, nitapeleka mchango wangu lakini nabaki nyumbani.
Unabaki nyumbani.
Yeah.
Wapeleka mchango pande zote mbili.
Wote pande zote mbili.
Au sio?
Yeah.
Hivi tukiachana yote hayo, neno December lina herufi ngapi?
Neno December. Ni saba.
Herufi 7.
Yeah.
Okay.
Saba. Yeah.
Hesabu. D
D E C E M B E R.
Ipo 7, ipo 8.
Oh, ni saba.
Ni saba hiyo.
Ni 7.
Ni saba.
Rudia tena.
Kuna D, D R E C E M B E R.
Okay. E E M B E R.
Ipo 8.
8,
Yes, asante sana. Jambo lolote la kuambia watazamaji wa AloboVibes?
Yeah, ipo 8, man.
Jambo lolote la kuambia watazamaji wa AloboVibes?
Cha kwanza tusapoti.
Okay.
Tusapoti wenzetu hawa. Nimeipenda TV. Jamani, imefika sijawahi kujiwa na TV yoyote ile, lakini hao wamekuwa so proud na mimi, wamefocus kunitafuta kokote pale kwenye nilikuwa wamefika. Jamani, nimewapenda na naomba Mungu azidi kuwabariki, wazidi kusonga mbele. Naweza nikasema kwamba chochote kile ambacho kinaweza kikapelea, nikiwa na uwezo wanitikise nitawapa, ila na nyinyi muwasupport.
Asante sana.
Yeah.
Asante sana ndugu mtazamaji wa AloboVibes, ni Msakatonge OG nikiwa na my brother from another mother. Okay, yeah, nadhani ulisikia jina lake hapo, sawa. Nikukumbushe tu ikiwa ulikuwa haja subscribe, like, comment na kushare, basi hakikisha umefanya hivyo ili kusupport kazi za mahome, maana AloboVibes sio kwangu peke yangu. AloboVibes ni ya kwetu sote. In short niseme kuwa AloboVibes ni fahari yetu. Asante sana ndugu mtazamaji. Ciao.
Aisee, nawapenda sana. Kwa majina naitwa Sam Hamis Luke. Kwenye channel yangu ya YouTube utakuta Sam Hamis Luke. Facebook Sam B Hamis, Instagram B Hamisi. Ko naishi Marekani, mimi ni mwimbaji kama nilivyotangulia kusema. Nina nyimbo nyingi and then hapa niko location. Nawapenda sana. Fuatilia channel yangu, mtanikuta pale, mtahubiriwa vizuri sana. Thanks.